Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Wekundu wa Msimbazi Simba Sports leo imefanikiwa kutinga hatua robo fainali ya michuano ya klabu bingwa Afrika msimu 2022 2023 kwa kufunga klabu ya Horoya goli 7-0. Hizi ni goli ambazo zinaifanya Simba kufikisha alama 9, ambapo Horoya hata akimfunga Vipers hawezi kufikia alama hivyo. Hivyo Vipers na Horoya wameondoka katika kundi hili, wakati Simba na Raja Casablanca wameenda hatua robo fainali. Simba ameenda akiwa nafasi ya pili, Raja Casablanca akiwa anaongoza. Mara baada ya game hii tukapata nafasi ya kumsikiliza mchambuzi wa soka Wilson Huruma, nini tathmini yake kutokana na ushindi huu?
A brilliant performance kutoka kwa mnyama Simba. Clinical kwa idara ya ushambuliaji ya Simba hii leo, na mnyama angeweza kuchukua alama 6 kwa Horoya, ambacho kilikosekana kwenye mechi ya kwanza. Nafikiri nafasi zilitengenezwa, lakini matumizi yake ndo hayakuwa kama ya hivi leo. Yes, lakini hii leo kila kosa ambalo Horoya wamelifanya kulikuwa na adhabu juu yake. Kila kosa ambalo wamefanya kulikuwa na adhabu juu yake. Na nafikiri Horoya kufunga goli 7 ilikuwa inastahili. Yeah.
Lakini mwamba Clatous Chota Chama mara nyingi zaidi ndiye mchezaji ambaye amekuwa akipeleka Simba robo finali. Leo anafunga hat-trick ya kuipeleka Simba robo finali kwenye magoli 7 ya Simba. Unamzungumziaje?
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Yeah. Ni mchezaji wa aina yake. Yes, ni mchezaji wa aina yake. Na kuna mtu mmoja ambaye alikuwa naangalia naye mechi kiwanjani hapa, akanasema, kwani Chama hawezi kufunga bila kuwalaza wenzake kwenye box? Si unaelewa? Lakini ni quality ambayo yuko nayo. Yes, once Chama akiwa kwenye box, nafikiri anakuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Umeelewa? Ndio kile ambacho tumekiona hii leo. Na umezungumza kwamba Chama always huwa anakuwa kwenye nyakati muhimu za kuipeleka Simba kwenye robo finali. Yes, nafikiri ni mchezaji mkubwa ambaye anajua nini kinahitajika kwenye moment kubwa za game. Ni mchezaji ambaye always anakuwa na utulivu ambayo players wengine wanakuwa hawako nao. Yes, anapiga hat-trick, mnyama anafunga goli 7, mnyama anakwenda quarter finals.
Wafanye nini Simba sasa? Wanakwenda robo finali, pengine wanakwenda kukutana na timu yenye uzito zaidi ya Horoya. Unaamini kwanza Simba wanaweza kaifikia ndoto yao kwenda nusu finali kulingana na vigogo ambao pengine wanaweza kukutana nao?
Kwangu binafsi niseme bado. Yes, bado. Inaweza ikatokea kwamba ukapata one of performance kwenye quarter finals, pengine ukamanage kwenda nusu finali. Lakini to me, kwa namna ambavyo kikosi cha Simba ninavyokiona, kinahitaji maboresho. Lazima kiboreshwe ili kilingane na timu ya kufuzu kwenda nusu finali, kwa sababu nusu finali unazungumzia timu 4 peke yake, yani timu 4 bora barani Afrika. Si umeelewa? Yani 1, 2, 3, 4, timu 4 bora barani Afrika. Si umeelewa? So sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Naamini hata viongozi wa Simba wanafahamu hilo kwamba hii timu kwa namna ambavyo ilivyo inahitaji kuongezewa watu ili ifanane na timu ya nusu finali ya Champions League Afrika. Yes, lakini kwenye hatua ya robo finali nafikiri ndani ya misimu 6, huu ni msimu wa, hii ni mara ya 4 mnyama anakwenda quarter final. Sio? Imetokea mara 3 kwenye Champions League na imetokea mara 1 kwenye kombe la shirikisho. Umeelewa? So mnyama amekwisha kujiestablish kama ni timu ambayo inao uwezo wa kufika robo finali. Umeelewa? So is up to kwa viongozi kuhakikisha kwamba hii timu sasa inaboreshwa zaidi, inafanana na timu ambayo inaweza ikaenda nusu finali.
Performance ambayo wameionyesha Horoya wakiwa nyumbani, lakini pia waliokutana nayo hii leo na mpaka wanaruhusu magoli 7-0. Ilikuwaje ama unaweza ukaitofautisha vipi?
Hata Horoya nyumbani angeweza kufungwa. Umeelewa? Tofauti ya mechi ya Horoya na hii hapa ni clinical finishing ya Simba. 15 shots ambazo Simba wamefanya hii leo. Sawa? 15 shots.
9 shot on target, goli 7 zimeingia kambani. Sio, unanielewa? 15 shots, 9 shot on target, 7 zimeingia kwenye kamba. Umeelewa? So ni performance ya hali ya juu sana kwa idara ya ushambuliaji ya Simba, exactly kitu ambacho walipaswa kufanya hii leo kuhakikisha kwamba Simba wanakwenda kwenye quarter final ya Champions League Africa.
Man of the match kwa upande wako leo ulikuwa nani?
Man of the match kwangu hii leo nitakwenda kwa Josh Onyango. Yes, Josh Onyango wakati wote ambao Simba walihitaji mtu kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, Josh alikuwepo. Na ulikuwa unaona idara ya ushambuliaji ya Horoya, watu ambao wako pale, unamzungumza mtu kama Ndiaye ni 6.3 kwenda juu height, umeelewa? Lakini always Horoya akipiga mipira juu, Onyango alikuwepo kwa ajili ya ku clear. So to me hii leo ukiniambia nichague mchezaji bora kwenye kikosi cha Simba, nitamchagua.